Uhuru ni nini? Uhuru ni hali ya kutotawaliwa na mtu au nchi nyingine. Huo ni uhuru. Usipotawaliwa na mtu au nchi, huo ni uhuru. Sisi hatutawaliwi na nchi kwa sababu tulitawaliwa zamani, lakini sasa tumetoka katika uhuru. Kipindi kile cha ukoloni tulikuwa tunatawaliwa, kwa tukaacha kutawaliwa, sasa hivi tunajitawala wenyewe. Kwa sisi hatutawaliwi na nchi yoyote. Sasa je, katika kutawaliwa kwa mtu, mtu anaweza kutawala. Sasa hiyo utajua wenyewe. Mimi sitawaliwi na mtu, mimi sitawaliwi na mtu. Je, wewe unatawaliwa na mtu? Kwa hiyo kutotawaliwa na mtu au nchi nyingine, hiyo ni uhuru. Kwa maana zaidi au maana pana, ni hali ya kufanya mambo bila kuingiliwa. Yaani unafanya jambo lako ambalo haliendi kinyume na sheria za nchi au haliendi kinyume na katiba hii, kwa sababu sisi lazima tufuate misingi ya katiba na sheria, ndio tumejengwa, lazima tufuate katiba na sheria. Kwa hatuendi kinyume na katiba, hatuendi kinyume na sheria, alafu unaingiliwa katika mambo yako ya kufanya, hiyo unakuwa umenyimwa uhuru wako. Mfano upi? Uhuru wa kutembea. Kila mtu ana haki, kila mtu ana uhuru wa kutembea. Hiyo ni haki yake, ni uhuru wake wa kutembea. Unaweza kwenda sehemu fulani kutembea, unaweza kwenda Marekani kutembea, sehemu yoyote unaweza kwenda kutembea bila kizuizi cha mtu yoyote, lakini lazima ufuate misingi ya katiba na sheria ambazo zina govern hayo maswala. Yaani wewe huwezi nenda kutembea Ikulu. Hapana. Ikulu ingi kila siku, una uhuru kwenda kutembea Ikulu, lakini sasa lazima utoe taarifa. Naenda kutembea sehemu fulani, ina maana lazima ufuate sheria na taratibu ambazo zina govern hiyo. Ukiruhusiwa unaweza kufanya kutembea, lakini public land au public place unaruhusiwa kutembea, kutembea kadri unavyoweza, unaruhusiwa kutembea. Hakuna mtu ambaye atakuzuia usiku iwe mchana, unaruhusiwa kutembea. Pia uhuru wa kuchagua, kwa mfano masuala ya siasa ya kiuongozi, sehemu zote, mashuleni, mavyuoni, maofisini, una uhuru wa kuchagua kiongozi, kuchagua mtu yoyote ambao wewe utaona anafanya anakidhi mahitaji yako. Uhuru sio mtu anakupa pesa nichague. Hiyo maana yake unatengeneza rushwa. Huo sio uhuru. Labda mtu akushawishi kwa maneno, wanaita sera, ndio inaruhusiwa akushawishi kwa sera zake kuchagua, lakini sio akupe pesa uweze kufanya kumchagua. Hapana. Pia uhuru wa kuchagua, kwa mfano kununua kitu dukani, unachagua utakununua kitu gani, sio kwamba nunua hiki, hapa. Wewe mwenyewe uchaguzi wako. Pia kuchagua mwanamke, sio lazima uchague mwanamke ambaye humpendi au ambaye umelazimishwa. Hapana, lazima uwe na uhuru wa kuchagua kitu chochote. Inawezekana wewe unapenda mwanamke mwembamba, wengi wanaita modo, wengine wanaita twiga, majina ambayo umezoea. Huwezi ukalazimishwa uchaguliwe mwanamke mnene, wengine wanaita tembo kutokana na jinsi unene walivyo, vibonge. Kwa hiyo ni uhuru wa kuchagua. Na mwingine anapenda mwanamke mweusi au mweupe, hauwezi ukamlazimisha. Mtu anapenda mwanamke mweupe, wewe unamlazimisha achague mwanamke mweusi. Hapana, wewe unakuwa umeingilia uhuru wake. Katika kufanya jambo lolote ni uhuru wako, hata uvaaji pia ni uhuru wako, lakini lazima uangalie, je, jinsi ninavyovaa inaenda kinyume na sheria za nchi na katiba? Ya, huo ni uhuru ambao katiba yetu inazungumzia kwa ujumla.